Jina naitwa Mheshimiwa Fella au Mkubwa Fella au Mkubwa na Wanawe, lakini sasa hivi ni mheshimiwa. Kikubwa kwamba naweza nikasema kwanza mimi ni muumini wa Chama cha Mapinduzi. Tukizungumzia miaka 5 ya mzee wetu Mheshimiwa Rais Magufuli, kwa sisi mkoa wa Dar es Salaam, si mkoa wa Dar es Salaam, lakini mimi nazungumzia mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu ndio nilipozaliwa na nilipokulia na ndio ninapoendelea kuishi. Kwa hiyo kikubwa naweza nikazungumzia kwamba kilichofanyika mengi tu tunayajua kwa sababu sisi tumezaliwa hapa. Kwa hiyo tunaweza kuona mfano mdogo, tulikuwa na tatizo sana pale Buguruni Tazara pale, lakini sasa hivi tatizo la foleni limekwisha, na vile vile tukiangalia Ubungo pale panakwisha. Lakini vile tukiangalia barabara zetu za ndani za kwenye mitaa, mfano mdogo tunaweza tukazungumzia Kijichi, tukazungumzia Makangalawe. Makangalawe kupitia mradi wa DMDP tumepata uwanja wa mpira mdogo, lakini mbali na hapo tumepata masoko Kijichi, tumepata masoko, tumepata barabara za ndani. Lakini hata kwangu kwenye kata yangu ya Kilungule, Mungu akipenda kuanzia mwezi ujao mkandarasi anakuwa site. Kupitia mradi wa DMDP tumepata bilioni 22 ili mradi kutengeneza barabara ya lami kutoka Nzasa, Kilungule, Buza. Kwa hiyo mtu akiwa anatoka Tuangoma hatolazimika kama anaenda airport eti lazima apite huku Mtoni. Itakuwa rahisi sana, anapita Mbagala, anakuja huku Nzasa, anakuja Kilungule, anaenda airport. Kwa hiyo itawasaidia watu wa kusini, itawasaidia watu kutoka maeneo mengine mengine huko wasiotaka lazima waje huku. Lakini mbali na hapo kulikuwa na kilio kikubwa sana kwa njia yetu ya barabara ya Kilwa Road. Kilwa Road mpaka tulikuwa tunapata sifa kwamba watu wa Mbagala bwana wanaruka kwenye madirisha. Lakini nadhani kilio karibia kinaisha tayari. Nadhani na nyinyi mmepita huko mmeona mkandarasi barabara kwenda kasi ipo tayari na mkandarasi yuko site. Kwa hiyo hicho naweza nikasema nashukuru Mheshimiwa Rais, lakini vile vile nashukuru watendaji wake, kwa sababu mwisho wa siku watendaji wake, tukizungumzia mkurugenzi wetu hapo wa manispaa, naye vile vile ni mwepesi, na hata hawa mameneja wakuu wa miradi hawa ni wepesi kusikiliza walichotumwa na mzee, lakini wao kufanya.
Sasa tunaelekea mwishoni ambapo tutaingia kwenye uchaguzi ukiwa kama diwani. Je, vitu ambavyo ulivyoviahidi kwenye kampeni yako kwa wanakata ya Kilungule vimekamilika kwa asilimia ngapi, na hasa nini?
Mimi naweza nikasema changamoto sana ya kata yangu ya Kilungule ni barabara. Na barabara ni hii ndio hiyo tunategemea Mwenyezi Mungu akileta shani yake. Kesho kutwa jamini mwezi ujao mkandarasi kwa site. Hilo ndio litakuwa neno lilikuwa gumu. Lakini kwenye kata yangu vile vile tulivyoifanya ni vingi, japokuwa kero haziwezi kuisha zote kwa sababu kata yangu mimi na miaka 4. Kata yangu ni mpya. Yaani mimi ndo nimeingia na ndio nilipozaliwa kata ya Kilungule, sio kwamba kata ilikuwa kitambo, haikuwa. Kwa hiyo la msingi kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais alitupatia milioni 324 tujenge shule mpya, na tumejenga shule mpya inaitwa Martin Lumbanga. Tumepata madarasa 14 lakini ya msingi.
Ya sekondari au?
Kwa hiyo tumepata madarasa 14 lakini na matundu ya vyoo 40. Kwa hiyo tumeyagawa huko na tumepewa na kisima kirefu cha maji, tumefanya maji matitu B. Lakini mbali na hapo tumeongeza madarasa shule ya Nzasa, shule ya Charambe, kutokana tunasifiwa watu wa Mbagala au watu wa Temeke. Kwa tathmini ya mganga mkuu tulikaa kwenye kamati ya fedha, alituambia kwamba kwa watu wa Temeke kwa kila siku wanazaliwa watu 96 kwa siku hiyo moja. Kwa hiyo na vile vile ukiangalia changamoto nyingine, watu wengi wanahama huko kwa sababu kulikuwa mashamba zamani, watu wanakuja wengi wanajenga majumba yao, au wengine makampuni yanakuja huko yananunua, yanajenga maviwanda yao. Kwa hiyo la msingi nguvu nyingi sana imeelekea Mbagala kwenda mbele huko. Kwa hiyo tunaweza tukasema tuna wakazi wengi mpaka mkurugenzi inafika wakati anaona kabisa kwamba tunatakiwa kila baada ya mwaka tutengeneze mpango mkakati tupate madarasa mapya. Kama mwaka huu tunamshukuru mkurugenzi na management nzima na kupitia bwana meya tumetenga lazima tutengeneze madarasa 120, nadhani 123, 120 au 123. 123 samahani, 123, kwamba tuyajenge ya sekondari ili mradi wale waliokwama, watoto waliopasi juzi kati kama walikwama, wengine wale walipata huko, ili mradi nao waende haraka sana. Na nadhani leo mmeenda kukagua miradi, nadhani mmeona huko, unaona. Kwa hiyo tumeanza yale mashule kuendeleza haraka haraka au madarasa kuendeleza haraka haraka hivyo. Kwangu changamoto iliyobakia ni sekondari Naona kwa sababu kwa kata yangu haina sekondari, hatuwezi kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja, lakini nadhani changamoto tutakayobakia ni sekondari na zahanati. Lakini ukiangalia kata mama hiyo Charambe iliyotukatia sisi, ipo zahanati iko mpakani, sekondari ipo mpakani, lakini mimi mwenyewe kama diwani napambana na kupitia mkurugenzi lazima tupate sekondari.
Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika mapema mwishoni mwa mwaka huu.
Naam.
Mipango yako ni ipi? Je, utagombea tena kama diwani au tutegemee utachukua hatua gani?
Kwanza niligombea, niliona kwa sababu kuna sababu ya kugombea. Sikugombea tu kwa sababu eti nipate mamlaka au nipate jina. Jina langu tayari kubwa. Leo nenda Misenyi huko ukisema Mkubwa Fella na nijua najulikana Mkubwa Fella. Kwa hiyo la msingi niligombea kwamba kule nimetengeneza bezi yangu ya kulala, ya kuishi, lakini vile vile niliwa convince wasanii wangu wajenge kule, kina Temba, kina Chege, wote wamejenga kule. Umeona? Kwa hiyo itakuwa haina maana kama ule mji ulikuwa ndo sisi tumeukuza, alafu leo tuone kwamba kuna sababu ya kwenda kulalamika au kupeleka taarifa ili mradi serikali tukimbilie. Ndio maana nikagombea. Kwa hiyo nikaona lazima pafanane na majina yetu. Kwa hiyo siwezi kusema eti kwamba ndo tayari imetosheka. Mimi naamini nitaomba tena wana Kilungule wanipe ridhaa tena. Naamini ndani ya miaka 10 hii, ikishatimia miaka 10, nadhani Kilungule hata nyinyi mkija mtasema kweli sasa inafanana na jina la Fella, la Temba, la nani, la nani, la nani.
Wengi tunakufahamu kwa kuwa wewe ni mtu ambaye unaibua vipaji, una jicho na macho ya kuona vipaji.
Naam.
Kwa kata ya Kilungule mpaka sasa hivi hatujapata chochote kuona kwamba Mkubwa Fella kaibua vipaji kutoka kwenye kata yake.
Naam.
Na unaizungumziaje kwa upande wa vipaji?
Kwanza vipaji Kilungule wapo, lakini nilichokifanya kwanza niliona kwamba nina deni kubwa kwa wananchi kwa yale mambo makubwa. Wananchi wanataka maji, wananchi wanataka shule, wananchi wanataka madarasa, wananchi wanahitaji barabara safi. Sasa nikiendesha farasi wawili lazima nitachanika msamba. Ushanifahamu? Kwa hiyo lakini kituo changu kile cha Mkubwa na Wanae kipo Kilungule. Ushanifahamu? Bado kinaendelea na hivyo vitu vya sanaa, na pale yupo meneja anaendesha hayo mambo. Kwa hiyo nikasema sasa hivi kwanza wacha nipambane na manispaa yangu, na ninashukuru Mheshimiwa Rais ameleta watu hapa wasikivu, tukizungumzia mkurugenzi. Yaani wengi hapa tu nikiwaambia lugha yangu wanaielewa. Hata namshukuru vile Mheshimiwa Meya kwamba ninachomwambia nacho vile vile anasikiliza.
CCM inaenda kuadhimisha miaka 43. Ukiwa kama moja ya memba au mwanachama wa CCM, una lipi hasa la kuzungumza hasa katika mafanikio ya chama?
Sijakuelewa.
Chama cha CCM kinaenda kuadhimisha miaka 43.
Ndio.
Ukiwa kama mwanachama wa CCM, unayazungumziaje mafanikio ya chama ndani ya miaka hiyo 40?
Mimi si nadhani nishazungumza. Tulipotoka sio tulipo. Mimi uzuri nimezaliwa 73. Sio kijana mimi. Nimezaliwa 73 alafu nimezaliwa hapa unapoona, nimezaliwa nyuma tu hapo Kurasini. Sijazaliwa mbali. Alafu mama yangu na babangu kuzaliwa kwangu, yani mpaka ujauzito wa kwangu mie wa mamangu alivyonibeba mimi, kwamba nimezaliwa nimepatikana popote Kurasini. Kuzaliwa nimezaliwa Ocean Road. Kwa hiyo ninajua zile changamoto tulipotokea. Kwa hiyo leo ukiniambia wamefanya nini Chama cha Mapinduzi, lazima nikwambie wamefanya vizuri. Mfano mdogo, sasa hivi hospitali yetu ya wilaya ishakuwa ni hospitali tena ya mkoa. Hospitali yetu ya Temeke. Hospitali yetu ya Mbagala ile ya Zakhem imeshakuwa ya nini? Ya wilaya. Kwa hiyo unaona vitu vingi vimefanyika kwa muda mchache ndani ya miaka 4 ya bwana mkubwa au mheshimiwa wetu Rais mpendwa Rais Magufuli, kwamba kuna vitu vingi wametujali. Kwa hiyo la msingi siwezi nikahadisia nadhani kamera zenu zitajaa hizo memory card zenu. Kidhati kabisa amefanyika mengi tena ya msingi. Hata wale wanaotaka wananchi bado yapo machache, kwa sababu hatuwezi kufanya yote kwa muda mchache. Na ukiangalia kuna miradi mikubwa inafanyika mikubwa.
Kidogo turudi kwenye sanaa, sehemu ambayo una experience kidogo muda mrefu.
Naam.
Unaizungumziaje sanaa na mambo ya matabaka haya, hasa wasanii fulani kutokuchezwa kwenye media fulani? Kwa upande wako wewe kama manager, hii inakuza mziki au tunazidi kurudi nyuma?
Wakati nadhani mimi naweza nikasema, unajua kila media inataka sisi ndio tuseme furaha yake au inataka ukubwa, kuonyesha ukubwa wake, lakini kidhati kabisa kwa hao wasanii wachanga inawapa shida. Umeona? Lakini kwa wasanii wakubwa inawezekana isiwape shida. Lakini kwa nini tufikie huko? Ushaona? Kwa nini tufikie huko wakati nyinyi unatakiwa msupport kila mtu? Lakini mbali hapo kuna media zingine si wakurugenzi wanaosema nyimbo yao usipige.
Unakuta DJ kwa kwaruzana na msanii kwenye klabu fulani, basi yeye analibeba anaingiza kwenye management yao, basi na wao inakuwa kama mahakimu wanahukumu. Lakini mkurugenzi nawe kwa nini unyamaze? Kwa sababu mwisho wa siku unajinyimia mwenye content. Lakini mbali na hapo hata ile support, unajua kusupport, unaweza kumsupport mtu leo, wewe mwazime tu, mwazime support. Ushanifahamu? Lakini kwa Mungu utaikuta. Lakini tukitegemea kwamba eti kila unachotaka kufanya ulipwe, basi umekopesha.
Swali la mwisho pengine kama kuna wengine wataongeza. Mkubwa Fella, labda utuambie ukiwa kama wewe ni mmoja wa mameneja wa Diamond, msanii ambaye anafanya vizuri, labda kitu ambacho unaweza kutuambia sisi hatukijui kwa Diamond ambacho kinamfanya mpaka leo anafanya vizuri ni kitu gani hasa
Anachokifanya vizuri?
ambacho kinapelekea yeye anakuwa anafanya vizuri?
Labda mimi naweza nikasema discipline yake. Kwamba ana discipline. Diamond unavyomsoma kwenye vyombo vya habari, sio ndivyo alivyo kwenye roho yake, au sio ndivyo alivyo kwenye maamuzi yake, sio ndivyo alivyo kwenye mnapokuwa pamoja. Kwa sababu kwanza ushauri anapokea haraka, lakini ni mwepesi vile vile wa kubisha, sio kuitikia tu. Kwanza anabisha, lakini baadaye anaitikia, anasema kweli hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Lakini unakuta mtu msanii unamwambia kabisa bwana, mimi nachomba bwana, kuzurura sana haitakiwi, kwa sababu unapunguza utamu. Wewe ndo kwanza unakutana naye kwa sehemu. Lakini kuna lingine unamwambia bwana, sikiliza, haya mambo unayoyafanya haya sio mazuri. Lakini kuna muda yeye anasikia, lakini kuna msanii mwingine unamkuta asikie. Kuna mwingine unamwambia anasikiliza bwana, bangi sio nzuri, si ndio? Lakini mwingine anakuambia bangi mimi ndo inanipa steam. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona huyu hafai. Lakini Nasibu unachomwambia ndicho atakachokitekeleza. Atabisha kidogo, lakini akiona cha msingi mwepesi wa kusikiliza.
Sasa WCB ni lebo kubwa sana East Africa na Afrika kwa ujumla. Mnaiona wapi nyie kama mameneja ndani ya miaka 5 mbele?
Unajua hata wakati tunaanzisha media zile tulifikiria kwamba Fella akiwa kwenye media pale haitoleta maana. Kwa sababu mwisho wa siku mimi mtu nilomchukia, tulochukizana, nitaambia usimpige huyo. Ushanifahamu? Wakati kumbe itakiwi vile. Kwa hiyo mimi ninavyoona kwamba vingine anapanga Mungu, lakini Mungu anasema pangeni kwanza. Lakini sisi tunafikiria tuwe mbali, unaona? Kuna maajabu mengi yatafanyika mwaka huu. Mengi tu. Mengi mengi tena makubwa.
Tuambie hata moja.
Asiwezi kuambia kwa sababu zitakuwa haina maana. Lakini la msingi kuna mengi yatafanyika mwaka huu ya maajabu mengi. Na mengine tutashirikisha wakubwa zaidi, lakini mengine tutashirikisha sisi. Lakini kutokana tunayoshirikisha sisi nyinyi watu wa media ni lazima mjue. Basi mtakuja kujua siku hiyo kwa sababu lazima tualike wote. Lakini hakuna kwamba sisi tunategemea kushuka. Sisi tunategemea kupanda. Hata leo Fella kaondoka, basi Tale ataendelea, Tale kaondoka, Salamu ataendelea. Lakini tunategemea kwamba kutengeneza wigo mkubwa. Tunapenda wasanii wakubwa wawe wengi. Mfano mdogo sasa hivi unaona kwenye soka wote tunamshabikia Samatta anavyofanya vizuri. Hata mimi mwenyewe najipongeza, kwanza katokea Mbagala, pili wilaya yangu ya Temeke, tatu kwamba katokea Simba kwenye chama langu. Yaani nina kila kitu cha kujivunia, lakini bado lengine na saba ya ule Utanzania. Kwa sababu mwisho wa siku hata mtoto anavyozaliwa kwa mama, kwanza dokta anaambia mama, mtoto wako wa kike, mama anafurahi. Ushanifahamu? Lakini mama anaulizwa, je, tunampa jina gani? Mama atasawa msubiri baba. Shanaelewa hicho kitu? Lakini baba vile vile akija anaambia sawa, huyu ataitwa labda Maimuna. Lakini vile vile tutaporudi ataulizwa, haya baba, wewe si Muislamu? Labda Muislamu, wewe si Mkristo, mimi Mkristo. Lakini je, huyu mtu wa nchi gani kwenye karatasi lake la kitambulisho kutoka pale desk ile ya kuzaliwa ile? Hata sababu Mtanzania. Kwa hiyo tunajisifia sana Utanzania wetu. Tutabaki kwenye Utanzania na tulinde Utanzania wetu, na amani inahitajika uchaguzi unapokuja.
Artist wapo wengi sana.
Naam.
Labda ungetuambia wasanii ambao unawaona mbali ila tu wanakwama kulingana na kukosa labda management na usimamizi mzuri.
Wako wengi lakini siwezi kuwataja kwa sababu sasa hivi ujue muziki umetanuka sana. Ukiangalia hata Singeli kuna watu wengi wanategemea kwenda kufika mbali. Lakini vivyo kwenye Bongo Flava wako wengi nao wanatakiwa kufika mbali. Lakini naamini tunasema 2020 ni mwaka unayogawanyika. Kwa hiyo wasanii tu wanatakiwa wapambane kwa sababu 20 20 10 10 10 5 5 5 25 25 25 7.5. Yaani inagawanyika. Kwa hiyo la msingi wao tunatakiwa kwamba Mungu kishatupa namba nzuri. Kwa hiyo la msingi tunachotakiwa wao wapambane ili mradi wajivunie 2020.
Asante sana.
Nashukuru Bwana Jamvi.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.